Aya. Bishop Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio kutoka Jesus Lives Ministries, na siku ya leo tunazungumzia maswala ya opposites. Ile tunaambiwanga opposites attract, but then can opposites truly last in a relationship? Yaani mdumu mpaka mwisho wa dohari, ama unasema kuna sehemu hapa mtu anakuja anasema, ai, nilijaribu lakini hiyo atu, yani ya alikuwa anaingia huku, mimi natoka huku, naingia huku, inatoka huku, ilishindikana.
Ilikata. Ilishindikana.
24047 ama 0719739487 kama uko na shuhuda ama uko na swali kwake Bishop, utuulize ama utupatie sahihi, tutakuwa tunachukua feedback yako tukizidi kuzungumza naye Bishop. Karibu sana Bishop,
Asante sana.
umependeza jamani.
Umepotelea wapi?
Mimi nimerudi, lakini nimekuwepo kuanzia last week. I was back.
Nimekuona, lakini ulikuwa wapi hapo awali?
Nilikuwa mapumziko tu mafupi, siku 10 tu, imagine.
Haukwenda mahali popote?
Nilikuwa masehemu sehemu.
Ehe.
Unajua Bishop actually ngoja nitakwambia tu off mic.
Alikula bata, alikula bata. Alienjoy.
Nitakwambia off mic.
Ameenjoy sana.
Ameenjoy.
Mwanze kushona vitenge.
Hata anakaa amerelax.
Bishop, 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 Bishop karibu naunganisha.
Eh?
Ah, Bishop kazi ya MC tayari ninayo.
Bishop
Kwa hivyo hii relationship Thursday imefanya kazi.
Bishop MC ninayo tayari.
Na MC atapata kazi. Na mimi nikuje nikate keki.
Niko tayari. Ni deposit tu nasubiri.
Bishop
Ala! Hata mimi nitapatiwa deposit ya kukata keki.
Ndio ya kukata keki. Eh.
Sasa ni biashara sasa.
Eh.
Bishop aanze kushona kitenge.
Ama nije kama bishop. Nikija kama bishop sitishi chochote, ni sadaka.
Oh, utakuja baya.
Eh.
Wacha tutaona.
Msadaka eh. Mimi naenda kudai.
We'll see.
Anda kuchaji.
Heko, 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 heko. Hongera.
Wachana na mambo ya Jave Bishop. Ebu, lakini nimerudi, nimefurahi sana kuwaona.
Aha.
Even me I missed you so much.
Ai, tulikukosa.
Yes. I'm happy to see nyinyi bado mnazidi kunawiri na mnazidi kutaradadi.
Eh, mhm. Yes, hata umenawiri sana. Yeah, una glow.
Mimi oh, okay. Wow.
Mm.
I love it. I love it. Karibuni sana na sasa leo tunazungumzia opposites, can they truly last kwenye mahusiano?
Asante. Mhm. Yes.
Na sasa nataka nijue hii kitu tulikuwa tunaambiwa when we were even young, opposites attract.
North Pole and South Pole.
Yeah, North Pole, South Pole attract, alafu hizo zingine they repel.
Mhm.
Sasa how do we know? Kuna kwaga na maybe personality types ndo tutajua kwamba hii personality type inafaa iendane na hii personality type, ama how do we know kwamba hawa watu kila mtu akona yuko, yani this person ni mtu aina hii, huyu naye ni mtu aina hii.
Mhm. Yeah.
Hizo personality types, if you can list them for us, itakuwa rahisi.
Mhm. Sasa ningependa kusema lakini siwezi nikazilist kwa sababu nitazilist kwa kimombo, lakini wacha niseme hivi katika mambo ya mahusiano kuna kategori mbili ya mahusiano.
Okay. Okay.
Unapata ya kwamba kuna watu ambaye wakiwa tofauti katika tabia wanakuwa wanavutiana sana, na baada ya hiyo mahusiano inakawia na inanawiri na inaendelea. Lakini vile vile kuna watu vile vile tabia zikiwa tofauti sana zinabomoa mahusiano. Tuseme mimi sinywi pombe na ule mwingine mshikaji wangu anakunywa, analewa kupindukia, yani ni extreme.
Okay.
Unapata hata ikiwa opposite, kawaida hamwezi kukaa sana, ingawa kuwa opposite inachangia sana.
Pamoja.
Unapata kuna ile tunaita introvert na extrovert inavutiana.
Na extrovert.
Unapata pia katika mahusiano kuna wale wanaitwa pragmatic, na unapata kuna wale mtu ako sanguine. Unaona sanguine saa zingine anaongea kwa bubbly na ule mwingine tu amenyamaza.
Mm.
Lakini nitatumia tu hiyo introvert na extrovert kwa kurahisisha kwa sasa.
Ndio.
Niseme unapata kwamba kuna mtu ambaye ni mtulivu sana, lakini mwenzake anapiga mayowe, na unapata hao wanafurahiana kwa sababu saa zile mimi nimetulia, nataka ule atanivuta katika ananichangamusha.
Anachangamsha.
Kama mimi kwangu I'm the life of the party. Watoto wangu baba yao ni watulivu sana tena wamekimya, ni introverts wengi wao, wengine wako hapo katikati kama msichana wangu wa kwanza, lakini mimi tu niko ile kukua makelele.
Wote. Okay. You are out there.
Sasa mimi ndio nawachangamshanga huko, mimi ndio mwangaza wa nyumba, mimi ndio makelele ya nyumba, mimi ndio furaha ya nyumba. Wakiwa chini Wanainuka. Na vile vile pia nikikasirika pia mimi ndio napiga kelele sana.
Ndiyo.
Kwa hivyo sijui kama wanaenjoy hiyo, lakini ningependa kusema ya kwamba mkiwa opposite, unapata mmoja anatoka pahali alikuwa. Kama mme wangu, wacha nitumie tu example. Mimi katika ndoa yangu, mme wangu ni mpole mpole.
Haongei sana.
Karibu mtoe maneno kwa mdomo. Umuulize na umuulize, anakupatia sentensi fupi, moja na fupi, na usipomwelewa utafikiri hana raha na wewe, lakini hana ubaya.
Moja.
Na mimi on the other side ndaongea sentensi milioni kwa kikao. Na alisema, aliniambia, "Mimi ukupenda kwa sababu wewe hufanya kuna changamuka." Na hiyo ndio imefanya tukadumu. Karibu sasa tunaenda miaka 30 katika mahusiano.
In marriage.
Hiyo ndio imefanya tukadumu. Lakini sio kila opposite huishi.
Sasa Bishop, hebu nikuulize hapa mkianzana, maanake turudi miaka yenyu ile wakati mnapatana. Umeingia tu kwenye ile boma. Wewe ni mtu ambaye unataka kuongea, unataka uchangamke, unataka upige story. Alafu mzee on the other hand, he's just a quiet man ambaye hana mambo mengi, hazungumzi sana. Ilikuwa ni changamoto ama wewe ulikuwa unafurahia ama how did you manage?
Nilifurahia sana kwa sababu mtu huongea sana hataki pia apate kierere. Kwa sababu unaongea na yeye anaongea, unaongea na yeye ni kama mnapishana. Na mkiwa katika nyumba kila mmoja anapiga makelele, utapata ya kwamba mnakuwa ni kama ubishi. Unaona, na saa zingine ubishi ukiwa inafanyanga mahusiano kuvunjika. Kwa sababu mnakuwa kama kupishana, lakini yeye kwa sababu haongei sana, he is 120% good listener. Ye usikiza, anasikiza, anaongea ile vitu ya upuzi, ucheshi mwingi, naongea mambo ya maana. Ye hana ucheshi, atakwambia, "I'm going for dinner."
Period.
Nataka kula, nasoma magazeti zangu.
Imeisha.
Unaona, sasa huyo mtu amenipatia nafasi nzuri na imefanya tukaishi kwa sababu hatugombani. Mimi tu kiherehere ndio ndagombana, mimi tu kiherehere ndio ndapiga. Unaona, na katika boma inatakana hivyo. Kama mwanamume anaongea sana, mwanamke awe mtulivu ili aweze kusikiza.
Relax.
Lakini nyote mkiongea, huyu anaongea, huyu anaongea, itafika pahali mpaka mnatoana, wewe ulisema hivi au kusema hivi. Lakini mtu wa kusikiza anajua hata ukifanya makosa ananyamaza tu, ananiambia nao, hapa umesema hivi, ulikuwa umesema hivi mbeleni, so hapa ni gani yenye tunaweza fuata?
Which is Which?
Na unapata hiyo utulivu iko.
Haya.
Yes.
Sasa how do we know kwamba maybe huyu yuko tofauti na personality zetu hazifanani, lakini tutadumu? Dalili za kwamba hii ndoa itadumu ama haya mahusiano yatadumu ni kama gani?
Vile wahenga walisema, kama ni wakizungu walisema, opposites attract. Hivyo ndio huwa. Mmoja lazima awe ni mtulivu. Hamwezi kuwa nyinyi wote, huyu akiongea, huyu anaongea, huyu ana kelele, huyu ana kelele, hiyo nyumba haitakalika. Lakini wale Mungu ameniwezesha kuona wengi, unapata mmoja anaongea, mwingine ni mpole. Unapata mmoja anapenda kutoka kwa watu sana na mwingine anapenda kutulia ndani. Unapata hiyo jambo linafanya hiyo marriage iweze kudumu. Lakini vile vile, wacha niseme hivi, kuna wengine wana utofauti lakini si kubwa. Tofauti ni wote wako introverts, lakini mmoja anajituma sana na bado wataishi kwa sababu mmoja katika introverts hawa, kwa sababu tabia zao zinafanana na wote wamefurahia. Sisi hatupendi watu sana, hatupendi social life sana, kwa hivyo sisi tunakaa.
Wako tu ndani.
Sasa katikati yao kuna ule anafurahisha ule mwingine zaidi kwa kupiga makelele ile in an introvert way, umenielewa? Haya, unapata pia wale wako outgoing pia wako wanaishi, lakini wanapeana freedom. Unajua, ukiwa nyinyi wote mkiwa extrovert, mi nataka kuwa na wenzangu, nataka kuwa na wenzangu, na mimi wewe, tukienda huko nje, tukifika sasa mahali tuseme ingekuwa mimi na wewe, na mi naonanga wewe si mpole. Unafika huko umeshaenda kwa marafiki, mradi tu nikuelewe, na mradi tu kuna heshima. Kama kuna heshima, mimi nitaenda kwa wenzangu na wewe uende kwa wenzako na tuje. Kwa hivyo it is not always ati hiyo tu ndio inasimama ati opposites. Hapana. Opposite is better. Lakini pia wenye wako opposite wanakaa. Hujawahi kutana na couple wote wamenyamaza?
Unapata huyu amenyamaza, huyu amenyamaza, mnaangaliana, mnakaa. Ukiketi pale hakuna ule ataongea, wewe ndio utaongea story, ujijibu, umalize, bado wanasema mm. Wanaweza sema tu, umetoka wapi? Nimetoka Bomet. Na huyu ametoka Kitale. Na inaishia hapo. Mko na watoto wangapi? Na wewe unataka story
Story.
Ipambe, ishike.
ipambe, ishike. Lakini
Sasa
Watatu.
Watatu.
Ehe. Na ni wangapi? Wote mzee na Sasa unashindwa hao wakikaa pamoja wanaelewana aje?
Na bibi.
Lakini wanaelewana kwa hiyo jinsi ya kwamba hatutaki kuwa na watu wengine. Sisi we are happy ourselves Hata kama tumenyamaziana, communication iko.
As we are.
Tunapendana. Yeah.
Sasa kama kwa ile example ambayo ulipeana ya kunywa pombe. Is it advisable kwamba mimi kama mrembo nakunywa pombe, mtu wangu anakunywa pombe, hapo tutadumu?
Kuna wale wanakunywa na wamedumu, kuna wale wamekunywa, nimejua couples wanakunywa mpaka sasa Na, yeah, wanaenda wanakunywa ama wanakunywa kwa nyumba, na ukiwapata wana raha, wana furaha.
Pamoja.
Mimi I don't advocate sana kama pastor, ni jambo nzuri, lakini nimewaona. You know, it's good kusema mambo ambayo unaona kwa macho yako. Nimewaona wale wamefuatana club miaka na miaka na mikaka mpaka sasa na wajawahi wachana.
Na wako pamoja.
Tena wakiwa wanakunywa wana furaha sana. Wanacheka, wanapeana story, na wote wamevaa jeans, wameenda out na jeans. Unaona, na wamezeeka. Sasa nikiwaangalia ni watu wako katika 60 na sijaona wakiwachana hao watu. Kwa hivyo sio lazima, kwa sababu kile muhimu katika hali zote, hata kama mnakunywa, of course mi napenda watu wawache ndio waokoke, wamjue Kristo, lakini kama mna hizo tabia na hamgombani, basi mumejaribu na heko kwenu, kwa sababu watu wengi katika hiyo hali watatukanana. Lakini kitu muhimu, Mkamburi na Jafe, ni kudumisha respect katika hali yote, katika hiyo utofauti yenu, kila mtu awe na heshima na mwingine.
Nakwaga ngumi. Okay.
Niheshimu mimi napiga kelele, sio kuniambia wewe ni kiherehere kila mahali unaenda wewe ni niongeleshe tu kwa vizuri, na unasema you are the life of the party. Inanifurahisha. Tukifika kwa nyumba unaniambia si kila mahali nataka uongee na watu, nitatuliza, ndaelewa oh, sio kila mtu unaenda kuongea na yeye, huyu hajafurahia.
Yes.
Unaona, anakukosoa kwa njia ya upendo. Lakini ukianza kunikemea hapo, kuniambia niko na kiherehere, hiyo si mzuri.
Okay.
Na wale uongee, unajua wanaambiwa wako na kiherehere. Ama iliwacha kusemwa hivyo?
No, bado inasemwa.
Yeah, ni vibaya sana kuambia watu wako na kiherehere.
Ukiongea sana uko na kiherehere, ukinyamaza uko na kiburi.
Uko na kiburi.
Sasa mwatakaje?
Ah, sasa ni gani?
Na Bishop, Bishop, compromise in such situation.
Binadamu atosheki.
Ni role gani compromise ina play kwa relationship yenye watu wako na Utofauti?
Tofauti? Katika compromise ni kuaccommodate. Yeah, mimi nitakuchukua vile uko. Mkamburi, najua ukija utapiga kelele, utafanya nini. Kama sasa msichana wetu nini, firstborn, akwangi nini extrovert sana, lakini atakuja aturukie na ni mkubwa, 20 something, 8 huko, anatoka huko mbio, anaruka kwa kitanda yetu chup, na tumelala. Sasa huwa tunacheka. Unaona hiyo ni miaka ngapi?
28.
How do you handle it? Una accommodate. Unafurahi, lakini pia kuna ile level ya una accommodate. Haya, tuseme katika mahusiano ya bibi na bwana, unapata mmoja mkienda, hata wewe akupatie nafasi Anasema huyu ni mke wangu Mkamburi, lakini nilikuwa nasema, yani ni by the way,
Ya kuongea.
You are by the way.
Amekuintroduce by the Lakini mwelewe tu, kwa sababu maneno inamsukuma, anataka kuongea, anataka kuchangamsha.
The way.
Hiyo ndio life ya hii party. Kwa hivyo lazima aongee, lazima. So penye Jafe anasema unamwaccommodate, unasema ah, mme wangu akifika hata anasahau kukuintroduce. Watu wamuulize huyu ndio mke wako, ama hujatuambia mgeni ni nani? Unaelewa? Asante. Sasa ah, huyu ndio mama watoto. Unaelewa?
Kwanza Bishop, kwetu tunasema oh, nilikucha na yeye.
Ulikuja na yeye. Hata usemi ni bibi yako. Kwa nini? Why?
Huko kwetu unajua Bishop, huko kwetu ni ngumu sana kuintroduce bibi yako. Unasema tu, ah, wapi mama watoto amekaa mahali hapo tu.
Kwa nini? Na vile Unajua Mkamburi, hao wa vijana na wasichana wa kutoka Kipsigis, ni ruhusu tu niongee kidogo.
Ndio.
Ni warembo. Vijana ni warembo. Meno imejipanga.
Lakini wajui mapenzi. Mapenzi iliwatoroka.
Ah, Bishop.
Mapenzi iliwachomoka.
Iko
Bishop.
Tunasikia anasema nilikuja na huyu. Sasa hiyo ni communication gani?
Nimekuja na huyu. Ati bibi asimame, punga mkono.
Hata hapo tu somewhere hapo.
Ako hapa na watoto.
Watoto wanacheza cheza hapo.
Nani kwa nini Jafe? Hiyo nataka siku moja tuwekewe hiyo gumzo, tuelewe mambo yenu ni gani, kwa sababu Mungu aliwaumba, alichukua wakati wake
Tuzungumze.
Kabisa.
Lakini amtoangi ile upendo ile watu wanaweza ona.
But you should see me with my wife. You should see me with my wife.
Hapana, siamini.
How are you with your wife?
No, the way I introduce her, Bishop.
Unampenda, unampenda kwa roho imejaa hivi.
How do you introduce her?
Lakini kutoa kwa mdomo.
Bishop, mimi nasemaga I'm here with my lovely beautiful wife.
Ndakusikia ndio nielewe.
No, Bishop, you will.
Basi unatakana ukue kwa men's conference ya watu wa huko.
Kabisa, ni wasote.
Wasote, wasote.
Sawa Bishop, I will.
Haya, tuchukue maswali alafu turudi tuendelee sasa na maswali ya studio. Anasema mke wangu hupenda kuongea sana but mimi unyamaza. Hapo amenikalia ama anaitwa Ruth Gor ama Mama Manu. Ako Mwatate Relini. So wife anaongea sana, bwana amenyamaza. Sasa anauliza nimekaliwa ama?
Hajakaliwa, yeye hiyo ni tabia yake. Bibi ni outgoing, ni ule mtu tunaita kwa kimombo extrovert. Na huyu yeye mwenyewe ni introvert na haina shida. Ampatie tu nafasi aongee kwa sababu hivyo ndiye aliumbwa. Na huyu kunyamaza kwake pia ni kuzuri kwa sababu unless anasikia apatiwi nafasi, lakini unajua kwa maongeo haupatiwingi nafasi ama ujui hivyo. Ukienda mahali kama wewe ni mtu wa kuongea utapenya tu na uanze kuongea tu na uanze kusema na unajua hata kuna tulienda huku barabara ikawa hivi hii ya Mau Summit, ama tuliona barabara ya huku kuna kitu imetendeka, utatoa tu story.
Utajiingiza.
Kwa hivyo ukiona huyu ananyamaza sio kukaliwa, hiyo ndio desturi yake, hiyo ndio tabia yake, na atosheke na afurahi na aanze kuwa entertain na huyu anaongea.
Anasema mimi na bwanangu tunaendana like everything, sisi ni my last born. Tena kila mtu na namba ni namba 7 kwao. Tulizaliwa same date, same month, our parents wote wa kike wa kiume wana share names, tena tulizaliwa same year, na kwa nyumba haipiti hata siku mbili bila ugomvi. Sasa my question is, je, hii ndoa yetu inaweza dumu? Yani kila kitu
Wanatakana watoke last born. Kuna kuanga na shida ya ma last born.
Kweli.
Last born siku zote wanataka kuwa watoto. Na leo kwa hii room niko na last borns wawili. Wanataka kuwa watoto. Mtu atakangi kukua, akuwe mtu mkubwa, ajue ya kwamba unajua mi naweza shikilia mambo, lakini kwa sababu kuna wale wako mbele yake bado anabakingi mtoto.
Mtu mzima.
Unataka kuwa mtoto. Na lakini pia ukipata firstborn, kama mi na mzee wangu sisi ni firstborn, we are so strong. Unapata kila saa kwa sababu hakuna mtu unangojea kusaidia. Hakuna mtu utapigia simu.
It's up to ni wewe sasa ujitegemee.
Unaona, hauna mtu unapigia. Sasa last born sawa wanatakana sasa wakuwe wakubwa, wajue sasa wako katika marriage na wawache kuwa wa baby. Hiyo tu ndio nasema.
So ni hiyo last born inasumbua.
Ni last born. Last born inakuanga na shida kubwa sana. Lakini nitawaombea Mungu awasaidie wasimame.
Amina, amina kabisa.
Anasema how do you go about that guy who declares that he loves you but he cannot even buy you always? Ni Dama kutoka Oyugis.
Ati anunuliwe always?
Nafikiri anataka kununuliwa.
Ni bibi yake ama ni msichana girlfriend?
Hajasema.
Kama ni girlfriend, nobody should buy you always, honestly. Hiyo ni private hygiene yako na good grooming. Kwa nini ununuliwe always? Hiyo sikubaliani naye hata kidogo.
Yes, Bishop. Yes.
Hata nguo zako we jinunulie.
Yes, Bishop.
Hata mkienda out sasa, pengine akununulie kikombe ya chai na hata wewe unaweza nunua Kwa hivyo hakuna jambo inasema ati mtu akununulie always ndio jua anakupenda ama mtu akununulie perfume.
Ndio. Na samosa.
Zawadi inaweza kuja na inaweza kuja kwa hali yoyote. Unasikia Mkamburi?
Stay guided.
Lakini mtu utamwambiaje akununulie always?
Stay guided.
Stay guided, msichana na Mkamburi, stay guided.
Anasema mimi napenda kuongea lakini bwanangu hapendi kuniona nikiongea na watu. Ananiuliza mnaongea nini? Hiyo kitu imeni affect sana.
Kwa hivyo bwana hajamuelewa.
Hadi anajifeel upweke moyoni na inaniuma sana.
That is Moyoni.
Nifanyeje?
Unajua kile kiko, Bwana haongei pengine, lakini hataki mke wake pia akuwe kama yeye.
Asisocialize.
Kile anatakana kufanya ni kufanya kwa kadiri, lakini bado huyu mwanamume Mungu amsaidie aelewe kuna watu huongea na kuna wale hutulia. Hiyo ni personality, hiyo ni tabia ama sifa. Hii zinaitangwa sifa za nini? Sifa za binadamu. Sifa yako ni ya kucheka, sifa yako ni ya kuongea sana, sifa yako wewe ni mcheshi. Kwa hivyo lazima mtu akuelewe ambaye amekuja katika maisha yako. Akikosa kuelewa utaingia katika depression. Na namwombea Mungu huyo mwanamume amwelewe ya kwamba yeye hupenda kuongea, lakini ongea tu kwa kiasi, kwa sababu hata sisi tunapenda kuongea. Nikiwa na mume wangu siongei ile sana. Unajua kuna ile unapima, ndio kwa sababu yaongei sana, lakini anajua mi huongea.
Sasa Bishop, before turudi pale kwa maswali. Hapa kuna situation ambayo maybe mtu unataka kuongea na mimi hutaki niongee sana, hasa inabidi nijipime. Does it mean kwamba nikinotice kwamba maybe personality zetu kidogo haziendani, I have to learn how to Kuingia, ile ya Jafe.
compromise? Ile Jafe alisema lazima ulearn kucompromise. Mume wako hapendi uongee na inaitangwa jinsia ya
Na kila mtu jinsia ya hiyo jinsia nyingine.
Nyingine. Lazima ujirekebishe, lazima uchunge, lakini si kumaanisha umalize kabisa. Mwambie tu kwa upole, mwambie unajua mimi siwezi nyamaza kama wewe. Tuko tofauti na ndio kwa sababu tumeendana, ndio kwa sababu tumekaa katika mahusiano. Tafadhali nielewe tu, lazima niongee. Lakini ukiona kuongea na jinsia ingine hafurahii, basi jitulize.
Kata.
Yeah.
Okay. Anasema huyu ni Willis kutoka Nax. Yeye na soulmate wake wako tofauti. My wife ni mcheshi sana but mimi ni mpole, but we have stayed kwa ndoa for 6 years. So nafikiri anaunga mkono kwamba yes, we can make it.
Anaunga mkono, yeah.
Mkamburi Jafe Gotea Bishop, mimi ni Suzi, niko na boyfriend lakini mimi naongea sana na niko na maswali mengi kuliko boyfriend.
Aendelee.
Sasa ni mbaya ama?
Si mbaya, endelea kuuliza maswali. Endelea kuongea, akuzoee mapema. Ndio usifike kwa boma unyamaze, alafu ukifika kwa boma ama asikiange, oh, huyo huongea sana. Wacha akujue vile ulivyo na afurahie hivyo hivyo. Yeah.
Okay.
Come as you are.
Okay. Sasa kuna ile yenye watu wanaambiwa ile stay guided kwamba wakati mwingine before uingie kwa ndoa ni muhimu kuficha kucha, kwamba mtu anakwambia, oh, mimi sipendi mtu ukifanya hivi, sipendi ukifanya hivi, but you know You are not being true to yourself.
Anasema sifanyi. Yourself.
So wewe ni mtu maybe unataka kwenda out, unataka ku mingle na marafiki, unataka kufanya hivi na hivi, lakini mtu wako ashakwambia kwamba mimi hizo tabia sipendagi, lakini kwa sababu unajua nafukuzia ndoa, unabidi sasa ufiche kucha.
Mkamburi na Jafe, tunaitanga hiyo
Kuficha kucha.
Kuficha kucha.
Kucha tunaitanga putting your best foot forward. Ningependa kusema hiyo ni kawaida, kila mtu atafanya hivyo. Kila mtu ni kawaida, ni automatic. Ukikutana na mtu anakupenda, utapata wewe, hata kama wewe ni mtu unaongea sana kwa simu, unaekanga simu yako kando, you want to be the best behavior. Mtoto vile vile, mtoto akijua utamletea zawadi na hapendi akicheza kule kwa uchafu, ataoga ndio mpate akiwa msafi. Hiyo ni kawaida. Lakini kuna jambo moja mi husema, chukua stages zote za mahusiano ndio uelewe huyu mtu na uone kama ninaweza compromise, kama naweza endelea na hii mambo ya huyu mtu, kama hii mahusiano naweza endelea naye. First of all, talking stage, anakuuliza maswali gani? Utamsoma. Kwa sababu hiyo si lazima akunje kucha. Utaona pengine mmeongeleshana jambo, amenyamaza kwa muda mrefu, utajua huyo ni wa kukughost. Unanielewa? Kama saizi kuna msichana akona katika mahusiano, wanapendana na mtu wake wiki moja, wiki tatu jamaa anamghost.
Alafu jamaa na mitini.
Akirudi anasema, naona unanielewa.
Hapana.
Wewe unanielewa, you are the best, you really understand me. Unaelewa? Sasa ni wewe ndio utaamua kama utakaa na mtu kama huyo, lakini vitu zingine zote ni mrembo, ni mkarimu, ni mtu wa kutembea na yeye, lakini hiyo jambo moja tu, mkiongea wiki moja, wiki tatu, kwani ni personal?
Ah, mitini.
Huyu ni mkora Pro Max.
Mbona umekuja uso hivyo? Kwani unapitia hayo?
No. Mimi wacha nikwambie Bishop.
Tukusaidie.
Mimi
Sisi na Jafe tuko hapa kukusaidia.
Mtu within, if we are not even talking for 2 days, I cannot tolerate. That's nonsense.
Really, that is nonsense. Hata sijui Na hapana.
Hivyo vyako. Ah, ah.
Hata kuna mtu
Kuna personality ya mtu Mkamburi.
Cash,
Bishop.
It's just personality.
2 months, si ni
Bishop, It's a lie.
Hata akikunyamazia mwezi mmoja.
Siku kidogo, wiki 2.
It's a lie. Kuna mtu tu, huyo mtu anakwaga akiongelesha hizo wiki 3, alafu saa zile amekuwa disappointed huko ndo anakumbuka, oh, kuna mnyonge wangu hapa. Really understand me. We. Sasa Bishop, tukimalizia tu, utajuaje kwamba haya mahusiano hayafiki popote? Us guys are opposites, na kikweli vile Jaffe alisema ni kwamba tulijaribu ikashindikana.
Tabia zikiwa mbovu, unapata ya kwamba uko na mahusiano na mmoja opposite yake ni kudanganya, udanganyifu. Anadanganya, ana mahusiano, hawezi kukupatia attention, wewe unajaribu kumpatia attention, basi ujue ya kwamba haitabadilika. Jambo lingine, ubishi ambaye hauna, yani mtu anaweza kubishana, hakuna siku atakubali. Ukisema jambo anabishana, anabishana, anabishana mpaka yeye awe mshindi. Hiyo pia haiwi. Alafu jambo lingine, we una heshima na yeye hana heshima. Anakutumia matamushi, anakutusi, anakufanya ujisikie wewe si mtu. Hiyo mahusiano haitaenda mbali. Jambo lingine mi huona hii upendo, mapenzi, wewe uko na mapenzi zaidi Na ule hana chochote.
Mengi.
Hauwezi kubadilisha, yani hata yawe na mapenzi. Wewe ndio unamfukuza kila saa, wewe ndio unamfuatilia, wewe ndio unaandika message, wewe ndio unampigia simu, wewe ndio unapeana zawadi. Tafadhali achana na hiyo, kwa sababu anaweza kuwa kuambia I'm not used to that, mimi sipeanangi, sina nini, lakini mtu akishasoma wewe unapeana, si akupe tu moja, yani kurudisha mkono, basi huyo ni mtu ni red flag. Itakwambia hiyo ni red flag. Alafu mtu ambaye wewe ukikosa unamwambia oh, nisamee, umetulia, unanyenyekea, lakini yeye hatawahi Najua wanaume wako hivyo, lakini ukiona hata hakuna nini jambo lolote ama tendo lolote ya kuonyesha huyu mtu amevunjika kwa sababu ya jambo alifanya, anabaki kiburi, huyo mtu hamtapelekana.
kufungua mdomo kusema hivyo.
Na hiyo jambo kwanza ndio huwa sana sana Unapata ya kwamba wewe ukifanya makosa unasema nisamee, nisamee, uko haraka kunyenyekea na kuomba msamaha, lakini yeye anabaki kiburi juu, ni kama umemkosea ama ile kitu inaitangwa guilt trip.
Inamaliza.
Amefanya jambo mbaya, lakini anakurejeshea.
Lakini anataka wewe
Basi chungana na huyo mtu kwa siku zote, jitoe.
Jitoe. Okay.
Yeah.
Haya, sasa tunafikiri tumemalizia pale. Tukimaliza tu, anasema mimi wanatambulisha mme wangu as my husband in every function, lakini yeye hakuna day ashai ni present as the wife na inaniuma.
Amweleze, amweleze, amweleze kama ni mme wake, amwelezee ni vizuri tukienda mahali unitambulishe, kwa sababu hivyo si vizuri. Hata mi nakubaliana na yeye, inauma kwa sababu wewe unatambulisha na yeye akutambulishi, basi na yeye mwambie akutambulishe. Sidhani kama kuna shida kubwa hapo.
Okay. Unapatikana wapi, Bishop?
Niko upande, mimi ni Bishop Grace Muthoni Dalizu, katika handle zangu zote za TikTok, Facebook na hata Instagram, lakini napatikana upande wa Kisaju. That is Kajiado County, Jesus Lives Ministries.
Okay. Hapo ndio muko.
Yes.
Asante sana kwa kuja, Bishop. Tumefurahi kwa ujio wako na tunakutakia kila laheri, and I think tutazidi kuzungumza. Kulikuwa na ile story ya passwords that we were supposed to discuss last week.
Nafikiri tutairejesha.
We have to. Hiyo lazima tuijadili.
Ni muhimu hiyo.
We must discuss. Tutapanga na Gathoni, we revisit kwa sababu ilikuwa ya last week, lakini last week kukatokea kwa tunazungumzia voices.
Na hiyo lazima tufanye nikiwa hiyo kabisa.
Kukakuwa kuna jambo.
Lazima tufanye nikio, huwezi lemea watu.
Hautakuwa Ah, sisi tunafanya hiyo conversation next week, Bishop.
Anaweza walemea. Haya.
Ndio. Asante sana kwa kuja and wish you all the best.
Ukaribishe kasichana.
Haya, hizo ni za
Tutaonana. Si kesho ni Friday, Fun Friday kesho, tutaonana kesho.
Ah, kabisa.